Tiba yako iko hivi. Inatakiwa utoke usiku wa manane, utazame kaskazini, mashariki, magharibi na kusini mara 7. Kisha natakiwa uite jina la Malkia Ekela mara 7. Baada ya hapo utakojoa, alafu sehemu zako za siri zitapotea. Maana hiyo itakuwa ni tiba ya muda, sio tiba ya moja kwa moja. Kisha baada ya hapo inatakiwa usubirie tiba asili, hizo ndio zitakuponya.
Unajua mwanamke aliyekuja alitamka juu ya Malkia Ekela. Sasa nataka kujua huyo Malkia Ekela ni nani. Alinipa mtihani. Kuna kitendawili alitaka nikitegue, lakini mimi kimenishinda. Na alitamka pia juu ya neno la Malkia Ekela. Hilo jina amelitamka. Sasa hicho kitendawili nafanyaje?
Ash! Maana ya kitendawili chako inatakiwa umfufue mtu aliyekufa. Hapo ndipo utakapopona. Lakini hao waganga wako hataweza kukusaidia kitu chochote, chochote kile hawezi kusaidia.
Lakini nitawezaje kumfufua mtu aliyekufa?
Safari ya Rashford, safari ya Rashford. Natamani nife.
Malkia Ekela! Malkia Ekela! Malkia Ekela! Malkia Ekela! Malkia Ekela! Malkia Ekela! Malkia Ekela!
Safari ya Rashford, safari ya Rashford.
Amani ni feila.
Sasa kaka, mimi nimekuita hapa, kuna majambo tunapaswa kuzungumza kiutu uzima kiume.
Ndio.
Ndio maana nimekutoa kule, nimekuleta sehemu ya utulivu ili unisikilize kwa umakini then utekeleze ninachokuambia. Kwa sababu nimeona bro unateseka, unahangaika, unanyanyasika, na kwa nini udharaulike na mimi mdogo wako nipo? Kwa hiyo nilichokifanya mimi katika mihangaiko yangu nimepata genius. Kuna mganga nimempata bro, ni professional kanda ya Ziwa. Yaani matatizo yako yote yanaisha.
Asante ndugu yangu, najua unapambana kwa ajili yangu, lakini ukweli uko hivi, kwa saizi mambo ya waganga sitaki kabisa kuyasikia, kwa sababu nimehangaika sana kuhusu hao waganga, alafu hakuna walichonisaidia. Hivyo sitaki masuala ya waganga, nitabaki na ule mganga mmoja tu, imetosha. Nimetumia pesa nyingi sana, nimeliwa sana pesa, kwa hiyo sitaki habari za waganga.
Huyu mganga bro ni tofauti na waganga wa mjini. Ni mganga professional tena kanda ya Ziwa. Labda nikuambie kitu bro, hakuna jambo ambalo halina mwisho. Nimesikia kuwa hawezi kushindwa chochote kwa sababu yeye ni mganga ambaye anatoka kanda za Ziwa. Unajua, umeona hii barabara hata iwe imenyooka vipi ndefu vipi, haikosi makona. Kwa hiyo sisi tunaingia chaka bro, yanaisha, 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 niamini mimi.
Ah, umeona sasa, unasema kwamba umesikia. Kwa ina maana huyo mganga hajawahi kukutibia wewe. Umesikia tu romance kwamba anatibia vizuri, hauna uhakika naye. Alafu kingine, unajua mimi mzee amenipeleka zaidi ya waganga wanne makonki na wameshindwa ili tatizo. Sasa wewe unataka kuniambia wewe ni bora kuliko faza kweli? Kwamba unawajua waganga wewe kuliko mzee wangu kweli? Acha hizo bwana, hebu achana na hizo habari.
Zama za wazee zilishaisha. Mimi ni kijana ambaye mpaka sasa hivi nasafa kuhusu life. Kwa kuwa brother yangu najua matatizo yako, sikuishia hapo, nimehangaika na huyu. Tupa karata yako, ni hii ni karata ya mwisho. Hakuna mganga yote utakayemtafuta. Huyo mganga ni professional konki, anajua kila kitu. Na ukitaka kuamini, tunyanyue mguu wako mguu wangu, twende bro. Utanishukuru, utanishukuru na utasema mdogo wangu, sina mdogo wangu kwenye hii dunia zaidi yako. Bro, niamini mimi. Niamini mimi brother, narudia tena. Sitaki uteseke, sitaki udharaulike brother. Eh? Hawa waliotumika ni feki na kupeleka ukanda. Tena huo ni ukanda wa Ziwa. Baba, watu wanapiga mzigo huko. Huko mtu akikuambia anapiga manyanga, manyanga kweli. Mtu akisema bwana yule simtaki saa 6 afike, ufiki kweli. Kwa hiyo bro, nilipomuelezea akaniambia, ah, mbona tatizo hili ndogo, mlete nakuja kukupa mpango. Na sijataka tuongelee kule ili tumetulia hapa, tumetulia, tunasikilizana. Bro, fanya ufanyavyo, ni lazima ukubali kuongozana na mimi nikupeleke tumalize tatizo. Kama unataka hili tatizo liendelee, uendelee kudhalilika na jamii yote kuone wewe mpumbavu, kataa. Lakini kama utanisikiliza mimi, mdogo wako, mshikaji wako, tunatoboa bro, trust me.
Wewe nisikilize, ukumbuke huyo mganga hata wewe umeambiwa, sio kwamba amewahi kukutendea wewe. Sasa mimi masuala ya waganga nishachoka, mdogo wangu, nipe mbinu nyingine.
Kwa hiyo sasa bro, yani wewe ina maana mimi leo uniamini. Kwa hiyo mimi kila siku nakuamini, wewe leo mimi uniamini. Sasa wewe endelea na ubishi wako, utadhalilika na wanawake dunia nzima watakukimbia. Mimi nampeleka sehemu nzuri akafanikisha na kuja kuniletea mambo yake.
Wewe tena umefuata nini nyumbani kwangu?
Mpaka sasa ushajua mimi ni nani.
Sikiliza nikwambie wewe dada, mimi siwezi kukujua wewe ni nani. Hivyo unaponipa vitendawili kama hivyo nashindwa kutambua unataka nini kwangu. Nitakujuaje mtu ambaye sikujui?
Mimi ni mstaarabu sana, ila Malkia Hekela sio mstaarabu kabisa. Ataanza kuua mmoja mmoja.
Mbona unanichanganya? Huyo Bekela sijui Malkia Begela sijui ni nani? Na nimemkosea nini mimi? Sasa ninachogundua nyinyi ndio mtakuwa mmesababisha kupoteza sehemu zangu za siri. Mpaka saizi mimi nahangaika kama mjinga. Hebu sema dada, kama kuna kosa nimekosa, nijue wapi nimekosea. Na kama kuna malipo yoyote juu ya makosa yangu nitambue. Kuliko unanipa wakati mgumu, sijui wewe ni nani, nifanye nini, nifanye nini. Mimi nitakujuaje mama? Unanikosea. Hebu sema wewe ni nani? Mimi siwezi kukujua.
Rashford, ili uweze kuelewa kila kitu, inabidi uweze kutegua hichi kitendawili.
Wewe nisikilize dada. Mimi siwezi kutegua vitendawili. Na bahati mbaya mimi sikuwa mzuri sana hata shuleni juu ya vitendawili. Hivyo siwezi kutegua vitendawili. Kama nimemkosea mtu natamani mimi anyooke, nimekosea hivi. Lakini mitihani niliyokuwa nayo hata lini nilikuambia ile ni mingi. Nahangaika mimi usiku na mchana kujipigania. Kwenye familia yangu matatizo, huku matatizo, na wewe unakuja kuniletea matatizo. Na kama nyinyi ndio wasababishaji, basi niambieni nijue nini natakiwa kufanya. Lakini sio unaponifanyia wewe, mimi ni nani, mimi ni nani, nitajuaje sasa hapo?
Safari ya Rashford, safari ya Rashford. Natamani nife ila safari ya Rashford, safari ya Rashford.
Karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, asante mwanangu. Nimeshakaribia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, asante.
Umefika hadi hapa. Karibu ndani mama.
Hapana, huko ndani sitoingia.
Ah, mama bwana, ingia ndani kidogo.
Kweli kabisa. Mama yupo?
Hapana, mama ametoka toka asubuhi.
Ah.
Karibu.
Ah, ili mradi nimeshakuona wewe, haina hata haja kuingia huko ndani.
Karibu.
Hivi kwa nini umeondoka nyumbani?
Mamangu, nimeshindwa kuendelea kuvumilia kubaki pale. Najisikia aibu. Najisikia aibu mamangu hadi kwa majirani nje nashindwa. Utanisamehe tu mamangu. Nimeona tu vyema nirudi kwanza nyumbani.
Sasa kama umemkimbia mwenzio, kwa hiyo na mimi nikimbie? Kama ni aibu, ni yangu mimi na wewe. Wote tuna aibu.
Mama, nimeshindwa. Siwezi mimi kuendelea kubaki. Utanisamehe mamangu.
Na ndio maana tangu mwanzo nilificha kutokukwambia. Nilijua wazi hautaweza kukaa kwenye ndoa yako, utaondoka. Na ndio yaliyotokea. Najutia nafsi yangu kukwambia ukweli. Lakini anayejua hilo ni mimi na wewe. Kuna mwingine ambaye anajua kwamba mwanangu alinifuata kutaka nini?
Mamangu, siwezi, nimeshindwa. Yaani kila nikitembea barabarani najiona kama sina nguo. Mama, sijaondoka kwa sababu ya matatizo ya mume wangu tu. Lakini mama, jambo la kukutaka wewe. Ah, mama, nimeshindwa mamangu. Siwezi tena kuendelea kubaki pale. Utanisamehe mamangu.
Kama kivuli, macho ya watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani, roho yangu imefungwa minyororo ya zamani.
Na dunia inaniona.
Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo makubwa sana. Hivyo basi naomba unisaidie. Tena matatizo yenyewe
Basi hapa waga tuambii matatizo. Matatizo nayajua mwenyewe. Tia sadaka yako.
Sadaka.
Leta mkono. Hapa nakuona wewe na ndugu yako ambaye mna undugu babani, ila silioni tatizo.
Ulioni?
Subiri. Tutepa. Tutepa. Nakwema. Hapana, sioni tatizo. Ondoka.
Sasa nawezaje kuondoka na kwamba nimekuja kwako kuhitaji msaada eh? Mganga, mimi ninachohitaji ni msaada mkubwa. Hasa ukiniambia matatizo yaoni, yani mimi sielewi, na wewe ndo karata yangu ya mwisho. Kikweli nahitaji msaada mkubwa mno. Yaani fanya kile unachokiweza uweze kunisaidia, kwa sababu sina mtu yoyote na karata yangu, wewe ndo wa mwisho.
Aliyempa matatizo anaonekana amemfunga kabisa, na huyo mtu yuko baharini. Sasa hivyo basi, ili nione vizuri matatizo ya ndugu yako, inabidi ukaniletee kivuli cha ndugu yako.
Kivuli? Sasa nawezaje mimi kukipata kivuli?
Nahitaji nyayo za ndugu yako.
Yaani unamaanisha kwamba nikachote mchanga pale alipokanyaga? Sawa.
Na ukikosea utaleta matatizo makubwa kwangu na kwako, kwa sababu wewe ndio mwenye tatizo. Shika sadaka yako.
Lakini mimi si nimetoa kwa ajili yako.
Kijana, unaonekana na matatizo makubwa sana. Hivyo basi, siwezi kupokea sadaka yako mpaka nimalize kazi yako. Kazi yako ni nzito mno, na nakusaidia kwa sababu wewe ni mwanadamu tu. Maana hivyo viumbe tunavyoingia ni viumbe vikubwa mno. Shika mwanadamu, nitakapomaliza utaleta sadaka yangu. Tutepa. Tutepa.
Safari ya Rashford, safari ya Rashford. Natamani nife.
Mama, ninaomba usinichoke kwa sababu kuna wakati ambao unapitia ni mgumu sana, kiasi cha kwamba kila ninapojaribu kufikiria naona kabisa nashindwa kupata ufumbuzi. Unajua yule mwanamke amekuja tena, yule ambaye ananiulizaga kwamba yeye ni nani. Huwezi kuamini mama, safari hii amekuja kwa namna moja ambayo ni tofauti sana, kiasi cha kwamba hata mimi imenishangaza. Mama, nilikuwa nimefunga mlango, niko ndani mimi peke yangu, lakini nimemkuta yeye ameingia ndani. Namaanisha kwamba nimemkuta sebuleni kwangu, na nilipomuuliza umeingieje, sijui nimefanya hivi, mama, swali lake kubwa naloniuliza kwamba bila shaka nimemtambua yeye ni nani, yeye ni nani. Mimi nikamwambia mimi sikujui bado dada ni nani, na kama kuna tatizo niambie niweze kuelewa. Ule mchezo tena kama aliofanya siku ile getini na leo haufanyi. Mama amepotea mbele ya macho yangu, kitu ambacho kimenichanganya. Nashindwa kuelewa mama, mimi ni nani na kwa nini napitia yote haya? Mbona kosa silijui? Hebu nisaidie hata mawazo mama, pengine yanaweza akanifariji.
Mwanangu, hakuna mzazi wala mama anayemchoka mtoto wake. Asa mimi siwezi kukuchoka. Usishtushwe na usihofu kwa hayo unayopitia. Hakika yupo Mungu ambaye anaona mapito unayopitia, na huyo ndio anastahili kumuomba. Simama mbele za Mungu, mpigie goti, mlilie Mungu, si mwanadamu. Msaada wa mwanadamu ni mdogo, lakini wa Mungu ni mkubwa. Mwanangu, simama mbele za Mungu, hakika hayo unayopitia yataisha. Achana na mambo ya waganga. Sasa sikiliza sauti ya Mungu. Hakika ndani yako inawezekana kuna sauti unaisikia ya kumwomba Mungu, lakini sisi wanadamu tulivyo huwa hatusikilizi, na hii sauti ni ndogo sana ambayo inakushawishi kumsikiliza Mungu. Ila mwanangu, umezama sana, umezama sana kwa waganga. Jua mganga ni mwanadamu, mganga ni mwanadamu, na yeye pale anapokutibu lazima aongee na Mungu, alafu ndio anatoa madanganyo yake anakupa, na ndio ulioyaamini wewe. Naomba kuanzia leo, kuanzia sasa, simama mbele za Mungu. Wewe inavyoonekana unamwamini sana mganga, unaamini sana tiba ya mganga, unaamini sana mwanadamu kuliko Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu unapomlilia kwa imani yako ndani yako hawezi kukuacha. Jua inawezekana hilo alilokupa ni jaribu, ili aone ndani yako umesimama kwa ajili ya nani. Hilo ni daraja mwanangu. Achana na waganga, simama mbele za Mungu, naye atatenda, na mbingu zitathibitisha uponaji wako juu yako. Hakika simama sana mbele za Mungu. Basi hata kama hutaki kwenda kwa wachungaji, tafuta hata shehe, tafuta msikiti wowote ulipo, mtafute shehe, mwelezee tatizo lako.
Mwanangu, utakuja uniambie. Utakuja uniambie hili ninalokuambia mwanangu.
Mama, kama ni kuhusu Mungu nimepambana pia sana. Kama kuhusu Mungu nimejaribu kushirikisha wachungaji tofauti, mashehe tofauti. Hili jambo langu wanalishindwa. Na ndio maana mama mimi nikaamua kwenda upande wa pili, na maanisha kwa waganga. Huko nimeona kuna unafuu angalau unapata kuliko huku nikienda kwa wachungaji hamna ninachokipata, yani hamna anayenisaidia. Kwa hiyo mimi natafuta unafuu kwa wapi? Kwa hiyo sio kwamba sipendi mimi sijui kuwashirikisha watumishi wa Mungu. Na kama kuomba mwenyewe naomba, lakini mama hakuna kinachojitokeza zaidi ya kuendelea kuumia. Na labda nikwambie hapa nilipo mama, kibofu cha mkojo kinaniuma sana. Napitia wakati mgumu, nateseka sababu sina sehemu kwamba naweza nikajisaidia mamangu. Kwa ndio maana na hapa kama kichaa sielewi.
Nisikilize mwanangu. Nadhani huyo mtu unaonielezea, huyu si mtu wa kawaida. Huyu ni pepo. Na wewe unaenda kwa mapepo. Hebu rudi mbele za Mungu. Pepo yoyote huondolewa kwa njia za kimungu, hasa kwa wachungaji na mashehe. Huko unazidi kuzama, huko utazidi kuzamishwa. Nisikie ninalokuambia leo. Tafute shehe, tafute mchungaji.
Sawa mama, asante kwa ushauri, niseme tu nitafanyia kazi. Nashukuru sana. Haya mama, asante.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani?